Neko, maafisa wa upelelezi katika makao makuu ya DCI wamekamilisha ziara ya siku 4 katika kaunti ya Bungoma ambapo mshukiwa wa mauaji ya watoto 12 aliwaelekeza katika eneo la Bwema anakokisiwa kutupa mwili wa mtoto wa miaka 9 aliyeuawa Februari mwaka wa 2019. Masten Wanjala anayekiri kuhusika na mauaji ya watoto hao anatarajiwa kufunguliwa mashtaka 12 ya mauaji. Hassan Mugambi anatuarifu zaidi.
Siku ya nne na ya mwisho kwa wapelelezi wa mauaji katika kaunti ya Bungoma wanaendeleza shughuli ya ufukuzi katika eneo la Bwema huko Kanduyi. Ni katika bomba hili la kupitishia maji ambapo Masten Wanjala alikiri kumuua mvulana wa miaka 9 na kutupa mwili wake. Wanakijiji wanasalia kuduwazwa kwani walimfahamu vyema Wanjala, wengine wakielezea bahati yao kwani mara kwa mara alikuwa mkufunzi wa watoto wao katika kandanda.
Kijana alikuwa akicheza na huyo mtoto mpira nini nini, na akapombeleza mtoto akampeleka mahali akamuua, alafu akakuja akasika kwa barabara kwa kijiji yangu.
Ukiona mtu anakuja karibu na familia yako ambayo haumwelewi, usimpatie ruhusa azoeane sana na watoto wako ama familia yako, kwa sababu venye dunia inaenda saizi ni kama haieleweki.
Hata hivyo, mabaki ya mvulana huyo hayakupatikana, huku maafisa wakichukua chembe-chembe zitakazofanyiwa uchunguzi wa mfumbojeni kutambua iwapo kweli mwili wake ulikuwa hapo. Duru zikiarifu kuwa maafisa hao sasa wanapekua ripoti za polisi kujua iwapo mwezi Februari mwaka 2019 kuliripotiwa kupatikana kwa mwili wa mvulana katika eneo hilo. Wanjala mwenye umri wa miaka 20 anatarajiwa kufunguliwa mashtaka 12 ya mauaji. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.